Tunasahau kukiri na kutambua haki ambayo tumepewa na Kristo kwa ajili ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema in the book of Titus 2:11 ya kwamba the grace of God has appeared to all men. Neema ya Bwana imedhihirishwa kwa watu wote. Praise the name of our Lord Jesus. The grace of God kwa watu wote ni kusema ya kwamba everybody amebeba, neema ni ya kila mtu, si ya waokovu peke yake. Kuna watu wanafikiria kwamba neema ya Mungu hufanya kazi kwa sababu ama Kristo alikuja na neema kwa sababu ya wale ambao wameokoka. Today I want to show you ya kwamba neema ya Bwana, kupendelewa na Bwana, neema hiyo yake alipenda ulimwengu wote. Actually it's a common, kuna ile ambayo inaitangwa ni, is it common grace? Ukisoma Matthew 5 and verse 45 huwa inasema yeye Mungu hufanya mvua inyeshe kwa watu wote. Bwana asifiwe. I don't know whether we have that scripture. We can check in Matthew 5. I believe it is Matthew 5 ambayo inasema, is it Matthew? Give us Matthew 5 and then we go Matthew 5 and verse number 45 inasema, so that you may be sons of your Father who is in heaven, for he makes his sun rise on the evil and on the good, and sets rain on the just and on the unjust. Ati tumeona Kiswahili, yeye hufanya jua iwake hata mvua inyeshe kwa walio wema. Angalia pale chini, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema. Bwana asifiwe. Huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Haleluya. Unajua, usifikiri ya kwamba sababu wewe umeokoka sana mvua inanyesha kwako peke yako. Sababu wewe umeokoka sana jua inawaka kwako peke yako. Hapana. Because God is a God of love and grace na neema. Na basi hiyo neema inafanya kazi kwa watu wote. So nataka niendelee nikupe point kama mbili. Bible inasema in John 3:16, for God so loved the world. For God so loved the world. Hiyo scripture watu wanaichukulia kwamba ni ya Sunday school. Wewe pasi unahubiri mstari ya Sunday school. Let me tell you, kama hakuna huo mstari kwa Biblia hatungepata uzima. Ingekuwa hata kanisa ni kazi bure. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Sema aliupenda ulimwengu. So ulimwengu sio wale ambao ni wazuri. Ulimwengu sio wa Kristo. Bible haijasema Mungu alipenda wa Kristo. Inasema Mungu alipenda ulimwengu. Ulimwengu ni wote, wazuri kwa wabaya, waovu kwa wema, wenye ulaghai, wenye wivu, wenye chuki, maana ulimwengu ni kila mtu. So upendo wa Mungu kwanza tuelewe, ili tuweze kuelewa neema. Upendo wa Mungu, alipenda kila kiumbe, hata wale hawakumwabudu, hata wale hawamjui. Maana ulimwengu ni kumaanisha ni kila mmoja, every person, every person, every person. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni kila moja, everybody, everybody. Unaniuliza, hata yule jirani alinitusi, hata yeye Mungu alimpenda zaidi. Unauliza, hata yule ambaye juzi aliiba vitu zangu zote kwa nyumba, hata yule ambaye juzi amenitapeli, Hata huyo mtapeli, maana ako ndani ya ulimwengu. Haleluya. So upendo wa Mungu, it is unconditional, unfailing love. Alisema nimependa ulimwengu, na kwa sababu ulimwengu umepotea na dhambi, na kwa sababu ulimwengu unaangamia, nifanye nini ili niweze kuokoa ulimwengu? Haleluya. Nifanye nini ili watu hawa wangu ninaowapenda wasishikwe ama wasipigwe na adhabu yangu? Because unaona pale mbeleni ukisoma in the book of Genesis, unakuta kuna siku Mungu alisema ya kwamba yeye amechokeshwa na mwanadamu. I think it is Genesis chapter 6. Anasema alifika mahali akasema mimi nimechokeshwa na mwanadamu. Yaani akaangalia akaona uovu ulioko duniani, akaangalia akaona ubaya ulio duniani. And the Lord said, I relent as to why I created man. And God looked upon the earth and behold, it was corrupt. Genesis 6:12. For all flesh had corrupted his way upon the earth. Go to the next verse. Inasemaje? And God looked upon the earth. And God said, unto Noah, the end of all flesh is come before me. For the earth is filled with violence through them. And behold, I will destroy them with the earth. That is Genesis 6 and verse 13. Genesis 6 and verse 13. Akasema, and behold, I will destroy them with the earth. Akaapa akasema nitamaliza dunia hii yote sababu ya uovu, sababu ya ubaya. I will punish them. I will banish them. I will punish and banish. Nitawapatia adhabu na niwaondoe. Bwana asifiwe. Ndiposa unaona ya kwamba sasa, and then akaongea na Noah na akamwambia atengeneze the ark. Hallelujah. Na let me tell you, vile Mungu alisema atawamaliza wanadamu, aliwamaliza wote kwa maji except the house of Noah. Na the ark ikawa ndiyo iliyookoa Noah. And you know the Bible says that Noah, kile ambacho kilifanya aokolewe, kile kilifanya Noah aokolewe ni nini? In Genesis 8 inasema, is it Genesis 8:7 or something? Inasema, and Noah found grace before God. There's a verse that says that. Unaweza kutuangalia hiyo verse. Kile kilifanya Noah aokolewe ili aweze kuendelea ni kwamba yeye alipata neema. Praise the name of our Lord Jesus. Umepata hiyo verse? It says that Noah, but Noah, is it the same? Look for that scripture inasema, and Noah found grace. You know, it's not a must that you know every scripture of head, but you know kuna ile mahali ime state hivyo. Let them look for us that verse. What am I saying? Noah found favor. Kuna versions zinasema, and Noah found favor. Na zingine zinasema, and Noah found grace. Roho wa Mungu amenirudisha kutoka pale mwanzo ili turudi sasa tukuje in the New Testament tuweze kuunderstand more about the grace of God. Hallelujah. Praise the name of our Lord Jesus Christ. So, Genesis 6:8. Haya, bwana, rudi hapo nyuma. It's the same area hiyo. Go back to Genesis 6:8. Nyinyi mna sasa nyinyi mna ndio mko kwa mitandao na mko you know to know the scriptures. But Noah found grace in the eyes of the Lord. Bwana asifiwe. But Noah found grace in the eyes of the Lord. So, ni nini ilisave Noah?
It is the grace of God. Wakati wengine wote wanaangamia, wakati wengine wote wanakufa maji kwa sababu ya dhambi na makosa na uovu, Bible inasema lakini Noa akapata neema in the eyes of the Lord. Noah found grace. And so grace ilifanya Mungu amwezeshe kujenga Sabina, the ark, na hiyo ark ndiyo ilifanyika the rescue plan ya Noah na jamii yake. The ark. The ark today symbolizes Christ. The ark today symbolizes the place of our redemption, the place of our rescue. Sabina leo inawakilisha ama inadhihirisha mahali pa kukombolewa kwetu, mahali ambapo tumepata neema ya kunusurika kutokana na mauti na kifo cha milele na adhabu ya dhambi. Praise the name of our Lord Jesus. Kwa hivyo Sabina ni mahali ambapo neema ilipeleka Noa ili aweze kunusurika. Unanielewa? Na hiyo Sabina leo hii ni Kristo, mahali neema inatupeleka ndani ya Kristo ili tuweze kunusurika. Hallelujah. For the Bible says, for it is by grace and not of works. Ni kwa neema lakini sio kwa kazi ama matendo. Praise the name of our Lord Jesus. That is Ephesians chapter 2, I believe verse 7 and 8. Inasema, for it is by grace. Noah found grace, akanusurika. Noah alipata neema, akaokoka. So Ephesians 2:8 inasema, for by grace are you saved through faith, and that not of yourself, it is a gift of God. Hallelujah. Tuweke na Kiswahili, kwa sababu ni kwa neema tunaokolewa kwa njia ya imani. Kwa neema mmeokolewa, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenyu, ni kipawa cha Mungu. Ni kipawa cha Mungu. Sema amen. Wokovu, kunusurika, kuondolewa adhabu hata ya milele na adhabu hata ya hapa duniani, tunanusurika kwa sababu ya neema. Neema ni kupendelewa na Mungu bila sisi kuhusika. Haleluya. Na watu wengi huwa hawataki kuamini hivyo. People don't want to believe grace. Wanaamini grace ni sisi, ndio Mungu anatuneemesha, lakini tunanusurika sababu sisi pia kuna bidii sana tumetia. Tumeokolewa sababu kuna bidii sana tumetia. Anasema ni neema ambayo hutuokoa, ni neema ambayo hutufanya tunusurike. Tunaelewana? Lakini anasema kwa njia ya imani. Kila kinahitajika kwako peke yako ni imani, ni kuamini Kristo. Na unapoamini Kristo, basi unakombolewa, unaneemishwa, na wewe unafanyika mtu ambaye ni mwenye haki. Amen. Mtu ambaye ni wa kukubalika. Haukubaliki sababu wewe umefanya mema. Umekubalika sababu neema yake imefanya ukubalike. Haleluya. Neema yake imefanya ukubalike. Watu wengi wanasema ni haki yangu, And the Bible says kwamba our righteousness, self-righteousness is like a filthy rag. It's like a filthy rag before God.
Ndio maana Mungu alileta neema ya Kristo. Ndio maana Mungu alileta haki ya Kristo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. And so we are going to look, tuangalie scriptures na tuangalie texts kadhaa ambazo zinatuongoza kuunderstand na kuelewa zaidi ile kazi ambayo Kristo ametufanyia. Na one of the book I want to sample today kwa kindani, few scriptures, ni the book of Romans, ili tujue ya kwamba our own righteousness is like the filthy rag. Bwana asifiwe. Our own righteousness, haki yetu sisi wenyewe ni kama matambara mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Because that's what the Bible says. So the book of Romans ina sample kwetu, inatuonyesha kuhusu haki ya Kristo, haki ambayo tumepokea kwa Mungu kwa njia ya Kristo. Amen. So I want us to sample the book of Romans, some few scriptures ambazo zitatuongoza. Give us Romans, go to Romans chapter number, we start from number 3. Romans 3. Bible kwanza inasema ya kwamba Romans 3, tungefuatilia verse by verse, lakini maana hii sio Bible study, ninaonyesha kuhusu the grace of God, vile neema imetufanyia. Niruhusu niruke mistari kadhaa. Kama ni Bible study tungesoma word by word, word by word, word by word, line by line. But wacha tuweze kuruka zingine na tuweze kuenda. Inasema hivi from verse number Romans 3 verse number 9. What then? Are we Jews any better off? No, not at all. That is Romans 3 verse 9. Not at all. For we have previously charged both Jews and Greeks that they are all under sin. Anasema both Jews and Greeks are all under sin. Anazungumza na kusema wale ambao walikuwa ni Wayahudi. Kumbuka Wayahudi walikuwa ni wa kutimiza sheria. Bwana asifiwe. Wayunani na wao walikuwa ni wale makafiri. Lakini anasema all of them they are under sin. Kuwa under sin ni kusema ya kwamba wako chini ya kifungu cha dhambi. Dhambi inawatawala. Mungu akiwaangalia anaona dhambi. Kumbuka Wayahudi wanatimiza sheria. Kumbuka Wayahudi walikuwa na sheria zote wanazifanya. Wafarisayo wako pale, walimu, Masadukayo walikuwa wanafanya na kutimiza sheria zote. Lakini maandiko yanasema they are all under sin. Hivyo sheria haikuwa na uweza wa kuwatoa kwenye dhambi. Walikuwa wanasema hatukuli nyama ya sungura, hatukuli hiki, hatufanyi hii, hata zile 10 kubwa, the big 10 sins. Wanasema hatudanganyi, hatuibi. Ni Wayahudi, lakini anasema they were all under sin. Maana sheria haingeweza kuondoa dhambi. Bwana asifiwe. Sheria haingeweza kuvunja nira ya dhambi. So walitimiza sheria. Walitimiza sheria zote, wengi wao. Lakini the Bible says they were under sin, captivity ya dhambi. Walikuwa wamefungwa na dhambi. So anaendelea kusema ya kwamba in verse as it is written, verse number 10. Give us verse number 10. As it is written, there is none righteous, no, not one. Kama vile imeandikwa, hakuna yeyote ambaye ni mwenye haki. No one understands and no one seeks God. All have turned aside together, they have become worthless. No one does good, not even one. Hallelujah. Unaona sasa? Anasema, watu wote wakiwekwa kwa mizani ya Mungu, everybody, every human being angewekwa kwa mizani ya Mungu, hakuna yeyote aliyekuwa mwenye haki.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu hawapendai kusikia hii. Because they believe they are super holy. They are super righteous. Anasema there is no one who is righteous. Binadamu na asili yake, binadamu na nyama yake, angewekwa kwa mizani ya Mungu. Kwa mizani ya Mungu. Mungu anaona hakuna yeyote ambaye angekuwa mwenye haki. Ndiposa lazima Mungu angetafuta a solution. Angetafuta solution. Ajiulize Mungu, hawa watu maana hakuna mwenye haki, ninaweza fanya nini mimi kama baba yao, Mungu wao, niondoe hukumu na dhambi na mauti na kifo juu yao, maana hakuna mwenye haki. Anaposema no one, they have all turned aside. Anaposema no one, anamaanisha no one. Bwana asifiwe. Even the most famous Moses, hallelujah, he was humble, yes, but his own righteousness could not save him. Praise the name of our Lord Jesus. He says, no one is righteous. So, ndio maana ameendelea kusema ya kwamba, now we know, verse 19. Where's verse 19? Now we know that whatever the law says, it speaks. I want to niongee kidogo mambo ya sheria. Tupende Kiswahili. From verse 19 to verse number either 20, 21, then tuendelee. Anasema, basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo torati hunena kwa hao walio chini ya torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. This is very powerful. Anasema sababu na kusudi ya torati na sheria ije, kazi yake ilikuwa ni moja. Ilikuwa ni kunyamazisha vinywa. Ni kufanya nini? Kunyamazisha vinywa. Rudi hapo nyuma, ili verse 9 ya kwamba watu wote waelewe ya kwamba ulimwengu wote uko chini ya hukumu ya Mungu. Ndio maana sheria ilikuja. Ndio maana the bar of law was too high. Ile kiunzi cha sheria kilikuwa juu sana. Kilikuwa juu sana. Na kusudi yake si ili mtu atimize hiyo sheria aokoke. Kusudi yake ilikuwa ni ili mwanadamu ajue yeye ni muovu. Ili mwanadamu ajue ya kwamba yeye ako chini ya hukumu, amehukumiwa. Praise the name of our Lord Jesus. Sheria ilikuja sio itupeleke mbinguni. No one goes to heaven by fulfilling the law. Everyone who goes to heaven goes to heaven through Christ Jesus. Anybody who fulfills the law and is outside Christ will never see heaven. Hallelujah. It doesn't matter who. Anybody who fulfills the law, yeyote anayetimiza sheria, lakini amemkana Yesu, anajiokoa kwa sheria yake mwenyewe, kwa haki yake mwenyewe, hawezi ingia mbinguni. Hawezi ingia mbinguni. Sheria ilikuja vinywa viweze kufungwa, ya kwamba hakuna yeyote anaweza kujiokoa kwa sheria. Fanya hivi, fanya hivi. Kulikuwa na sheria mingi sana, zaidi ya sheria 2000. Usikule hii, usikunywe hii, mkule hii, msikule miguu ya sungura, sijui mkule, msikule nyama ya sungura, sijui msifanye, sijui msifanye. Alafu zile zingine 10, zile the big 10, zile 10 kubwa nazo zikaanguka pa. Kando na Hizi zingine za maziko, za mazishi, za nini, hizo zote zilikuwa tu ni sheria, lakini hazikuja. Ndiposa ulikuwa unaona mambo ya sheria, mtu alikuwa anahukumiwa akionekana. Kama hungeonekana ukifanya, wewe ulikuwa una go free, lakini conscious yako unajua umefanya. Lakini so the law came to expose our hearts and to show our hearts that before God no human being is worthy. Amen. Before God no human being is, hakuna mtu anafaa mbele za Mungu. Give us verse 20. For by works of the law no human being will be justified. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. No one will be justified in the sight of God. Give us an NIV version. Yani hakuna atahesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Therefore no one will be declared righteous in God's sight by the works of the law. No one will be declared righteous. Hakuna atakayetangazwa yeye ni mwenye haki kwa sababu ametimiza sheria. Pengine wewe uwe ndiye wa kwanza. Uliza mwenzako, tunaona kama wewe ndiye wa kwanza kutangazwa mwenye haki sababu ya kutimiza sheria. Anasema no one will be declared righteous. And let me tell you today openly, many preachers, wahubiri wengi hawataki kuhubiri hii mistari kwa sababu wanasema ujumbe wa neema huwa una encourage dhambi. Shauri yako. Ujumbe wa neema huwa encourage dhambi. Ujumbe wa neema unatuonyesha ya kwamba hatuwezi bila msaada wake. Hatuwezi bila kuwezeshwa na yeye. Hatuwezi kuhesabiwa haki kwa kujipendekeza sisi wenyewe. And so wengi wana opt kufanya nini? Wengi wana opt kuhubiria watu sheria. Anaambia watu fanya hii sheria, kula hiki, fuata sheria za Musa, fuata sheria zile za Leviticus so that uingie mbinguni. No one will be declared righteous. Amen. In the sight of God by the works of the law. Yaani huwezi tangazwa mwenye haki mbele za Mungu ati kwa sababu umetimiza sheria. Ama maandiko haisemi hivyo. Ili mtu aniinterpretie vizuri. Anasema no one will be declared righteous in God's sight by the works of the law. Rather, through the law we become conscious of our sin. Hapo ndipo niliwaambia sheria hutuonyesha sisi ni wenye dhambi. Lakini sheria haiwezi kutuokoa, haiwezi kutusamehe, haiwezi kuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So he says, no one will be justified in his sight. Hiyo jina declared righteous kwa versions zingine kama KJV ama zingine nasema no one will be justified. Hakuna ataitwa mwenye haki kwa ajili ya sheria. Kwa hivyo hata Musa mwenyewe hangeitwa mwenye haki. Hata Musa mwenyewe nasema hangeitwa mwenye haki kwa sababu ya sheria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And anasema, therefore by the deeds of the law no flesh will be justified. Justified ni kusema that tumehesabiwa haki. Yani justified ni kusema ya kwamba we are innocent, hatuna hatia. Hakuna mambo unaweza fanya kwa bidii yako wewe uambiwe hauna hatia kama uko nje ya Kristo.
Because verse 20, verse, is it, go back to, now go to verse number 20, 20 what? 21. Angalia verse 21, very critical. Inasema, but now the righteousness of God has been manifested apart from the law. Lakini sasa, semeni lakini sasa. Sema kwa sauti, lakini sasa. Sema lakini sasa. Kwa hivyo sheria haingekufanya uitwe mwenye haki. Sheria haingeweza wewe ukubalike mbele za Bwana. Uni ndi mtu mwega muno, uni ntiyaga, uni ntiaragia urongo, inya ngethirwa nti na Kristo, inya ngethirwa nti ta kanisa-inĩ, uni nti na Jesu, eni mathithio jakwa ja mathongi jagakua. Angwira ugakua najo. Awite nkomene. Bwana asifiwe. You know, I have seen people ambao wanasema, wanakaa, wanasema, unajua hii mambo ya Yesu, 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 Yesu. Hiyo ni nini? Mimi matendo yangu mimi mwenyewe yamenitosheleza mbele za Mungu. Mimi mwenyewe hata bila hivyo wanasemanga anga Yesu, anga ameniokoa, anga Yesu sijui nini. Mimi matendo yangu mwenyewe, mimi I'm okay. I'm okay. I'm okay. I am telling you today, you are not okay. You are not okay. You are not okay. Maana haki yako wewe mwenyewe. I don't know kama ulipata hiyo scripture inasema our righteousness is like a filthy rag. Ulipata? Give us that verse. Then we go back to Romans 3:21. Haki yako mwenyewe. Haki yako. At your best righteousness. Did you get the verse? At your best. Oh. Bible inasema then you are lost. The book of Isaiah inasema, but we are all as an unclean thing, and all our righteousness are as filthy rags, and we all do fade as a leaf, and our iniquities like the wind have taken us away. Tupenda Kiswahili. Anasema lakini sisi, haleluya, sote tumekuwa kama watu walio najisi. Matendo yetu yote mema ni kama nguo chafu. Our righteousness. Angalia hapo anasema matendo yetu, our. So it is our righteousness. Ni haki yetu sisi, ile ambayo tunamuondoa Kristo, ile ambayo hatutegemei haki ya Kristo kwetu. So anasema our righteousness ni kama nguo chafu mbele za Mungu. Filthy rags before God. Zote tunanyauka kama majani, uovu wetu wapeperushwa kama upepo. So anasema hiyo righteousness ni ile righteousness ya sheria. Righteousness yetu ambayo tunajiona sisi wenyewe, our effort, bidii yetu, sisi wenyewe bila Kristo, bila haki ya Kristo, bila imputation ya righteousness ya Kristo. So Romans 3 and verse 21, hebu angalia pale uone kitu kiko pale cha nguvu sana. Anasema, but now apart from the law, the righteousness of God has been made known, to which the law and the prophets testify. Anasema lakini sasa kando na sheria, haki ya Mungu, uadilifu wa Mungu umedhihirika. Underline the word, the righteousness of God, not our righteousness. Isaiah anasema our righteousness, haki yetu, lakini mtume anasema the righteousness of God, haki na usafi na uadilifu wa Mungu umedhihirika kwetu sasa. Amen. Ambayo sheria na manabii walishuhudia.
Niruhusu hiyo mstari nikuja niongee siku ingine. Weka into bracket, sheria na manabii walitestify. Kwa hivyo sheria ile iliwekwa ilikuja kuongelelea kuhusu haki ya Mungu ambayo itakayoletwa kwetu kwa njia ya Kristo na kwa njia ya msalaba, sio kwa njia ya matendo yetu. Praise the name of our Lord Jesus. Manabii walitestify, walitabiri hii haki itakayokuja. Na maandiko yanasema, ukiangalia Isaya anazungumza kuhusu haki itakayokuja ambayo sio kwa matendo yetu, ni kwa sababu ya haki ya Mungu. Ndio maana nimekuambia underline the word the righteousness of God. Hallelujah. The righteousness of God. So verse 20, unaona hapo the righteousness of God, ukiunderline, tungependa kujua hii righteousness, hii haki ya Mungu ni gani? Inakujaje? Tunaipataje? Inakuja kwetu kwa njia gani? Ni kwa sababu ya kung'ang'ana sana, ni kwa sababu ya kutia bidii sana. Lakini anasema verse 22, Romans 3 and verse 22, he says that hii righteousness inakuja kwa njia ya Kristo. This righteousness is given. Amen. Wangapi wanaelewa Kiingereza kidogo? Hata kama ni kidogo tu. Hata kama ni kidogo tu. Kiingereza hata kama ni kidogo tu ya yes no. Water. Wangapi wanaelewa Kiingereza kidogo? Nataka tuangalie ile jina imeandikwa pale. This righteousness is given. Given. Haki hii anasema huwa inapeanwa. Huwa inafanya nini? Kwa hivyo ile righteousness ambayo sisi itatusaidia kupata uzima ni righteousness ambayo imepeanwa, sio ile sisi wenyewe tumejikarabatia, tumejiundia kwa jasho na bidii na uwezo wetu. Anasema this righteousness is given, imepeanwa. Hallelujah. Hebu nikuulize, kwani kitu cha kupewa ni chako? Ni wewe nauliza, kitu cha kupewa ni chako? Ni mtu amepeana. Amefanya nini? Amepeana kwako. So anasema hii righteousness ya Mungu, haki hii ya Mungu huwa inapeanwa, inapeanwa, inapeanwa kwetu. Anasema kwa njia ya imani ndani ya Kristo Yesu kwa wale watakaoamini. Tupe na Kiswahili. Anasema na hii haki, huu uadilifu, huu usafi, anasema nayo ni haki ya Mungu iliyo kwa njia yake ni moja peke yake, iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Sema amen. Do you have the Passion Version? Give us the Passion Version to we get some meat from the Passion Version. Ni haki ya kupeanwa. So righteousness yako ni ile umepewa. But now, independently of the law, the righteousness of God is tangible and brought to light through Jesus, the anointed one. This is the righteousness that the scripture prophesied would come. It is God's righteousness made visible through the faithfulness of Jesus Christ. Now all who believe in him receive that gift. Semeni gift. For there is really no difference between us. So, anasema hii haki ambayo imepeanwa kwetu sio ile ya sheria. Anasema ni haki ambayo unaweza kuiguza na imeletwa kwetu kwa njia ya Kristo. Na kuna hiyo neno nilitaka kuangalia pale nyuma, mtukubaliane, inasema those who believe, they receive this gift.
The gift of righteousness. Kwa hivyo kuna hii haki ambayo itakuingiza mbinguni, sio haki yako, ni ile haki itokayo kwa Kristo akaweka ndani ya maisha yako. Unapomwamini kuna haki yake ambayo huwa anaweka kwa maisha yako, ya kwamba wewe sio haki yako inakuokoa, ni haki yake inakuokoa na inakupatia uzima wa milele. Haki yake, righteousness yake, anasema ni gift. Gift ni kipawa. Njia yako ni moja peke yake, ni kuamini. Haleluya. Ni kuamini. Unajua huu ujumbe hatuwezi kumaliza hata tukihubiri wiki mbili. So he says, we are justified by his grace as a gift through the redemption that is Christ Jesus. So give us the next verse with the NIV version. That is verse number 24. No, verse 23. Na NIV version. Verse 23 na NIV version inasema, for all have sinned and are in need of the glory of God. KJV version inasema, for all have sinned and fallen short. Maana wote wamefanya dhambi. Sema wote wamefanya dhambi. So hawawezi kujiokoa, hawawezi kujitoa, hawawezi kujisafisha, hawawezi kujipatia haki. Wakijaribu matendo haya bado iko na kasoro. Wakijaribu kusimama bado wako na kasoro fulani. So haki yao haiwezi kuwaokoa. Sema amen. So for all have sinned and fall short of the glory of God. That is why verse 24 inasema, maana wote sasa wamefanya dhambi na wameasi. Verse 24 inasema nini? Inasema that is why tunahitaji hiki kipawa cha haki. And all are justified freely by his grace through the redemption that came by Christ Jesus. Wale wote ambao wamefanya dhambi, they are justified freely by his grace. They are justified freely. Yani wanapewa haki bure. Wanapewa haki bure. I love this. Hallelujah. Wanapewa haki bure. So haki yako umeipokea bure. Wewe ni mwenye haki kwa sababu ni kipawa umepewa na Mungu. Unanielewa? Nasema wewe ni mwenye haki kwa sababu ni kipawa umepewa na Mungu. Haki yako sio kazi umeifanyia. Bible inasema ni gift. But many people don't want to believe that. Many people wako pale ya kwamba my righteousness, I have obtained my righteousness through hard work. Ati mimi nimeobtain haki yangu, nimeitwa mwenye haki kwa sababu ya hard work. But the Bible says haki ambayo tuko nayo sasa, unless turarue hiyo karatasi tuitoe kwa Biblia tuichome. But the truth remains, we are justified freely by his grace. Tumeweza kupewa haki bure kwa njia ya neema yake. Kwa njia ya neema yake. Anasema kupitia ukombozi uliokuja na Kristo Yesu. Kwa hivyo kanisa, elewa hivi, hakuna haki bila Yesu. Hakuna haki bila Yesu. Hakuna haki bila Yesu. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. I want to say a controversial statement ambayo najua maybe mtu anaweza sikia aseme, mchungaji, hiyo ni controversy. Kuna hiyo ni unahubiri heresy. Listen to me. Ni heri mtu ambaye anamwamini Yesu. Hallelujah. Na kuna mambo anang'ang'ana nayo, anamwaminia Yesu amsaidie kuacha mambo hayo. Ni heri huyo kuliko mtu ambaye anasema mimi Mimi sifanyi makosa yoyote. Mimi sikuangi na hatia. Na hata hiyo mambo ya Yesu na wokovu, hata kama siamini hiyo mambo ya Yesu na wokovu, mimi ni mwadilifu. Ni heri huyu ambaye anasema Yesu nisaidie. Kuna wakati Yesu mimi huwa najikuta nimedanganya. Kuna wakati Yesu mimi huwa najikuta kuna vitu kwa nyama yangu bado hazijamalizika, nisaidie. Yesu nagojea haki yako ile umenipatia, ukanifanya mwenye haki, hiyo haki yako idhihirike kwa nyama zangu. Bwana Yesu asifiwe. Because anasema the redemption inakuja tu kwa njia moja, believing in Jesus Christ, kumwamini Yesu Kristo. That's why Galatians, Paul alisimama bila kuogopa na bila wasiwasi, akaambia kanisa la Wagalatia 2 pale, I think verse 20 or 21, pale mwisho kabisa akawaambia kwamba kama tungeokoka na sheria ama tungejiokoa sisi, basi Kristo alikuja kufanya kazi ya bure. Hangekuja. Anasema, for through, though the law I died, go back to for through the law I died to the law so that I might live for God. God, verse 20, 20, 20, 21. Galatians 2. For I do not set aside the grace of God. Give us, hiyo ni version gani? Give us version ya KJV. Anasema maana mimi, anasema sichezei neema. I do not set aside, for I do not frustrate. That's what I'm looking for. I do not frustrate the grace of God. For if righteousness came by the law, then Christ is dead in vain. Tupeane na Kiswahili. I do not frustrate the grace of God. That is why kanisa nisikilize. Lazima kila wakati tunajikumbusha hii neema iliyotufanyia kazi. Kila wakati tunajikumbusha. Anasema sipendi kuikataa neema ya Mungu. Kuna watu wengi wamekataa neema. Wamekataa ujumbe wa neema. Wanasema ni hearsay. Hey, mna encourage watu kufanya dhambi. Anasema mimi sipendi kuikataa neema ya Mungu. Maana Kristo alipokuja hakuja na kitu kingine, alikuja na neema. Anasema sipendi kuikataa neema ya Mungu. Kama mtu hufanywa mwadilifu kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Kama tunafanywa wenye haki kwa njia ya sheria, kama tunafanywa wenye haki kwa njia ya kuvaa mangunia, kuvaa mangunia na kugaragara na kusema sasa sisi hatuna msaada tena, kama haki yetu ndiyo inatuokoa, anasema basi Kristo alikufa bure. Kristo alikufa bure. Ndio maana mtume anasema kwamba sipendi kuikataa neema ya Mungu. Sipendi kubishana na neema ya Mungu. Akisema niko huru, mimi ninakiri nakubaliana na wewe Bwana, niko huru. Akisema nimesamehewa, nakubaliana naye, namwambia Bwana ni asanti kwa sababu kwa neema nimesamehewa. Kwa neema mimi ni kiumbe kipya. Hapo tu nimewapatia ni kamsingi kidogo. Nitaendelea na the same message that it's by faith into this grace. Kwa imani ndani ya hii neema tumehesabiwa haki. Tumehesabiwa haki. Tumehesabiwa haki. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tukiwa tumeketi tu hivyo, nakumbuka kuna wimbo mmoja mtu mwimbaji alimba akasema, ni neema nimefanyika kuwa mwana, Na nimehesabiwa haki. Bwana asifiwe. Ni kwa neema. Ni kwa neema. Hebu tuimbe hiyo wimbo tukiwa tumeketi kidogo tu. Hivyo tu tukiwa tumeketi. Ni neema ya Mwokozi. Tupatie. Taka hiyo wimbo tuimbe tu tukiwa tumeketi.
Nimefanyika
Kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Neema.
Neema
Si tuongoza vizuri. Ni neema. Sikustahili.
Sikustahili.
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Ni neema, neema. Inua tu mkono tunapoimba hiyo wimbo.
Neema.
Neema, sikustahili, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Mimi mwana,
Nimehesabika
kuwa mwana
oh.
Na nimehesabiwa haki.
Tuseme tena.
Neema.
Neema, Mwokozi.